Shirika la Afya Duniani limekuwa likipendekeza wasichana wapewe chanjo ya virusi vya HPV na wanawake kufanyiwa uchunguzi wa kimatibabu mara moja kwa mwaka ili kuwapunguzia hatari ya kupata maradhi ya saratani ya mlango wa kizazi. Ni kuambatana na hayo ambapo mashirika ya kijamii yanaitaka serikali kuruhusu mashirika ya kibinafsi kufanyia chanjo hiyo utafiti wa kina na kuweka wazi iwapo ina madhara au la kwa afya ya wanawake. Collins Shitiabai ana taarifa hiyo kwa kina.
Tuambiwe kwamba umuhimu wa hii chanjo ni hii. Lakini sasa kama inaendelea, watu wameanza kuwa na uoga. Mtu anaambia mtoto watu usiende huko, watu wanaanza kukataza watoto yao.
Ndiyo kauli ya baadhi ya mashirika ya kijamii katika kaunti ya Trans Nzoia kuhusu chanjo ya HPV. Japo wataalamu wa afya kaunti hii wamejitokeza kutoa hamasisho kuhusu maradhi hayo kutokana na viwango vya juu vya ukosefu wa ufahamu pamoja na fedhea inayohusishwa na virusi vinavyosababisha magonjwa ya zinaa, yani HPV. Shirika la Afya Duniani linaripoti kwamba nchini Kenya kila siku watu 9 hufariki kutokana na maradhi ya saratani ya mlango wa uzazi, hali ambayo imechochea serikali kuanzisha kampeni ya kitaifa ya kuwapa wasichana chanjo dhidi ya HPV, kirusi kinachosababisha baadhi ya saratani ikiwemo saratani ya mlango wa uzazi. Ikiwa siku chache tu baada ya Rais Uhuru Kenyatta kuzindua kampeni hiyo, kaunti ya Trans Nzoia imekuwa ya hivi punde kuzindua kampeni hiyo. Mkewe gavana wa kaunti ya Trans Nzoia Bi Lydia Khaemba ametupilia mbali uvumi kuwa chanjo hiyo inayotolewa kwa wasichana wenye umri wa miaka 10 ina madhara kwao, huku akiwarai wazazi kuwaruhusu wana wao kupata chanjo hiyo adhimu.
Ndani usijui mtakuwa namna gani. Hiyo maneno yote imeangaliwa na wamehakikisha kwamba hiyo immunization inafaa kwa watoto wetu na itakuja kupunguza hayo magonjwa, kwa sababu mnasikia kila siku kuna mtu anakufa katika area juu ya hiyo ugonjwa.
Ni mpango ambao umepokelewa vyema na idara ya afya kaunti ya Trans Nzoia, ambao wanasema kuwa bila ufadhili wa serikali ingekuwa vigumu kwa wananchi kupata chanjo hiyo kwa sababu ni ghali mno.
It costs over 8,000 shillings one. So you are supposed to get twice. Na tunashukuru sana haswa Your Excellency, mumetuwezesha sisi pia to join kuhakikisha watoto wetu hata kama ni expensive, tumejoin the countries that have taken.
Ni zoezi ambalo halilengi tu kukabiliana na maradhi ya saratani katika eneo hili, bali pia kutoa hamasisho kwa wakazi wa eneo hili jinsi ya kukabili ugonjwa huu. Collins Shitiabai, Runinga ya Citizen, kaunti ya Trans Nzoia.
Thank you very much. Asanteni sana.